Sasa hii inaitwa kama mama kama mtoto, yani like a mother like a daughter. Kajala pamoja na mwanaye wanaifurahisha sana jamii. Nitakufahamisha pia maoni ya Watanzania kupitia klipu hii ya video ambayo Kajala yuko na mwanaye na wanaenjoy pia goma ambalo lina sound hapo chini, anaitwa Zuchu, mtoto wa Bi Hadija Zuhura, unaweza ukamwita hivyo pia, kutokea WCB. Linaitwa Kupendwa Raha, linaitwa Raha eh? Lakini humu ndani kuna maneno mazito, unasikia vitu vina sound poa tu. Sasa Kajala akiwa na mwanaye hapo unavyoona wana vibe, ili goma linaitwa Raha. Lina maneno yake mazito humu ndani. Kumekuwa na stori nyingi sasa hivi ambazo zinaendelea kati ya Kajala pamoja na binti yake huyu Paula. Yaani mama akili kama zimeanza kufanana na mtoto hivi. Inabidi Kajala hapa angalie, kwa sababu kwenye maisha kuna mipaka bwana. Mama abaki mama, alafu mtoto abaki kwa mtoto. Sisi tunajua mna enjoy, lakini kuna vitu tuzingatie mipaka. Ndio maana kuna time unaona P-Funk babake mzazi na Paula mwenyewe anazungumzaga kwamba mwanaye bwana yani hapendezewi vile ambavyo analelewa na mama yake. So Kajala pia alizungumza kwamba watu wanavyofikiria eti anamlea Paula ni tofauti kabisa na yeye anavyomlea na hamlei kimayai. Lakini kuna vitu jamani, hivi kuna uwiano gani? Yani mama atupostie video ana twerk kidogo, alafu na mtoto anatupostia video ana twerk. Yani ifike sehemu sasa tuanze mpaka kushindanisha mahusiano ya Paula na mama yake kwamba hivi huyu na huyu yupi bora. Ndio maana ilipelekea pia mpaka mtu mzima Konde kutokea pale Konde Music Worldwide akataka kuona utofauti ama uzuri uliopo kwa mama, je, ndio huo uliopo kwa mtoto? Kwa sababu hizi mambo zinaweza zisifike mwisho kutokana na lifestyle ambayo yuko nayo Kajala, lakini pia yuko nayo Harmonize. Wamekuwa na okay, dako mlazi, unajua Konde naye leo hatari, si kwako chapia huku, sawa bwana, kutokana na lifestyle ambayo analiishi Kajala, lakini pia anavyoliishi mwanae. Wanasikiliza ngoma inaitwa Raha. Kitu ambacho kinazungumzwa humo ndani ni mapenzi, ni namna ambavyo watu wanapendwa na ni namna vile ambavyo wao wanajisikia raha. Sasa hivi wako kwenye situation fulani hivi kama inafanana hivi kwa sababu tunafahamu Paula sasa hivi na Vanny Boy ndio hivyo tena, hakunaga. Lakini pia tunafahamu kama Kajala na Harmonize kilichotokea wote tunakifahamu, hakunaga kabisa. By the way, pia tulifahamishwa ama tunafahamu kwamba Kajala yupo kwenye mahusiano na watu kama watatu ambao tumetajiwa, but haijawa confirmed kama ambavyo aliiweka kwa Harmonize, kila mtu akafahamu. Kwa Kajala tuna doubt tu, unajua zile bwana. Lakini kwa Paula sasa hivi wako watu wengi pia tunaambiwa mara huyu mara huyu, yani mama kama mtoto hivi yani. Sasa sijui nani hapa ambaye inabidi aache. Sawa, nimeona comment yako ndugu yangu, unasema una kinachokusikitisha ni kwamba Kajala hataki kabisa kukubali kwamba umri wa kufanya haya mambo umeisha, amwachie mwanae aendelee kuyafanya haya ambayo anayafanya. By the way, pia sio mbaya, usijisikie vibaya kuniandikia chochote kupitia press ya maoni hapo chini. Mimi napita nayo na nafanyia kazi sana maoni yenu kwa vile ambavyo mnaaminia. Unaweza kuzungumza pia kwa hiki ambacho anakifanya Kajala pamoja na mwanae kwenye hivi vitu. Juzi kati niliona clip ambayo aliposti Kajala akijaribu kukata mauno fulani hivi, alafu baadaye Paula pia akaposti ya kwake. So zikawa kama zinashindanishwa hivi, yani mama na mtoto. Mama akaeka vitu fulani nje anaonyesha shepu, na mtoto anaonyesha pia kwamba alichonacho mama pia mimi amenilisisha jamani. Kwa hiyo msione kimya kimetanda, vitu tunavyo CS, unajua zile. So imekaa hivyo na imesound hivyo pia. Hasa zungumza pia kupitia press ya maoni hapo chini, mimi nitafanyia kazi ujumbe wako. Unaweza kuniambia pia kupitia lifestyle ambayo unaliona kwa Kajala pamoja na mwanae vile ambavyo wao wanafanya. In short ni kwamba wao wanakula maisha bwana, washajua kwamba kupendwa raha. So mama anaenjoy, anajua kupendwa raha, lakini pia binti yake anajua ni namna gani kupendwa raha sasa hivi. Hii kizungu imekaa poa, lakini Paula kwa sababu mimi nafikiri age imeenda na miaka 18 kashavuka, kwani kuna ubaya? Si ndio hivyo? Wewe unajisikiaje kama Kajala akiwa mama mkwe wako? Hem, tuzungumze pia, kuna ubaya gani na uzuri wake ni nini? Unaweza ukachesha kama Hamo, kwa sababu mama mkwe pia matashtiti yamekuwa mengi, unajua zile mama mkwe unaweza ukashindwa kuvumilia alafu ukateleza kama Makonde. Mimi naitwa Samba, inaitwa HOT Hot Chamber.
Zungumza na mimi, press ni moja hapo down, make sure that umesubscribe, lakini pia ume turn on notification kengele. Tuende sawa. See you next time, and ciao.
Touch of Star.